Ukishapata mtoto faragha imepotea. Wanataka wabaki kwenye jamii waonekane ni watu wenye heshima, ni watu wa maana, wakati matendo yao Mungu anayafahamu. Kina dada wa Dar es Salaam wanapopata ujauzito wasiwaze kutoa mimba. Tunataka wakina dada wa Dar es Salaam wanapopata ujauzito wasiwaze kutupa vichanga. Tunataka wakina dada na kina mama wa Dar es Salaam wanapopata watoto wafurahie baraka ya uzazi. Lazima wakina baba wanaowapa mimba wakina mama wajue majukumu yao, na yule asiyejiweza aogope kama kubaka. Lakini zaidi ya yote ni indiketa ambayo sio nzuri. Mnapokubaliana na wakina baba, tumieni kinga. Maambukizi ya ukimwi katika mkoa wa Dar es Salaam, kwa kipindi kifupi yameongezeka zaidi ya asilimia 45 kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 24. Ni idadi kubwa sana hii, na wanaoathirika asilimia kubwa ni watoto wa kike. Kwa hiyo wakati tunapambana kudai haki zenu, haki za watoto, ni rai yangu pia tukajikinga na maambukizi ya ukimwi. Sijui kuficha, sijui faragha. Ninachojua mimi ni mtumishi wa umma kwa ajili ya umma, nitaueleza umma juu ya mambo yanayoendelea katika mkoa wa Dar es Salaam. Na wale wanaojidai wanajua sheria waangalie kesho saa 4 ya asubuhi. Na wale wanaojidai wanajua faragha waangalie kesho saa 4 asubuhi. Na wakina mama wote waliokuja kuanzia Jumatatu, kesho saa 4 angalieni Azam, angalieni TBC na mtajua haki zenu zote. Na mwisho, utaratibu wetu wa bima ya afya kwa watoto tutaueleza zaidi. Usimpe pesa matumizi mwezi huu kwa sababu Makonda amekutaka ufike ofisini. Muendelee kutoa pesa, hawa ni watoto wenu. Tumeelewa ndugu zangu? Nina imani na Samia.